Niko sawa, kule kwetu tupo sawa, jamii ipo sawa, na kwa sababu ni hali ya kujuliana hali asubuhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe upo namna gani?
Ndio. Niko salama salmin.
Ehe, na DJ pia, DJ uko namna gani?
Niko salama sana kama kawaida bro.
Pia uko salama? Mimi nashukuru Mungu kuwaona
Ndio.
Asante.
asubuhi ya leo. Unajua kupewa uhai, unajua wacha nikwambie Mwakideu kitu hujawahi jua.
Ndio. Ndio.
Zile vitu zingine Mungu alitrustia malaika.
Ndio.
Wewe ukikosa kukula kuna malaika ako answerable.
Okay.
Kwa nini Mwakideu hakukula?
Okay.
Ukijikwaa kuna malaika anaulizwa.
Ndio. Okay.
Kwa nini?
Mwakideu anajikwaa.
Kwa nini anajikwaa?
Ndio.
Hata hii mafuriko huwa unaona ina happen, unasikia huko mama anasema serikali saidia.
Okay. Ndio.
Ni malaika tu mmoja anakuwaga tu amezubaa, alafu akistuliwa anaamuka anafungulia gate valve yote.
Okay.
Gate valve yote inatoka ya mwisho, unasikia amefungulia pipe bila haifai.
Ndio.
Unasikia pande hiyo iko mafuriko, pande hii ingine hakuna.
Okay.
Bado kuna malaika ako answerable.
Okay.
Lakini pumzi yako Mungu hakuentrustia mtu.
Ndio. Okay.
Yeye ndiye anakuwaga na siri ya uhai.
Okay.
Na unasikia Biblia inasema yeye ndiye huamka asubuhi anagonga gonga, sisi tunafanya nini?
Tunaamka.
Tunaamka. Kwa hiyo Mungu akisipotembea kwako akugonga gonga wewe, sasa unasikia familia na jamii wanapatana hoteli fulani.
Okay. Yes.
Unaona sasa?
Yes.
Otherwise mko salama.
Tuko salama salmin.
Leo ni WCW, siku ya kutambua
Leo ni WCW. Wake zetu.
wake zetu na wanawake pia.
Kabisa.
Sio wake peke yake, ladies.
Ndio. Ndio.
Na woman crush, ni Woman Crush Wednesday.
Kabisa.
Yes, leo hiyo sasa ni hiyo siku ya kuwatambua. Acha nikwambie Mwakideu.
Yes.
Wacha tuwe tunashukuru Mungu sana hii dunia iko na wanawake.
Yes.
Kama hii dunia ingekuwa na wanawake ingekuwa kitu boring sana.
Kabisa.
Unajua mwanamke ndiye mtu.
Ndio, ni kweli.
Unajua hata wewe ukienda nyumbani kama hujaoa, baba ya mtu anakuulizanga ulipata? Baba yako kama hujaoa akienda nyumbani anakuuliza hujapata mtu.
Hujapata mtu?
Wewe ndio mtu.
Ndio.
Hata baba yako akikaa tu kwa gate ama amekaa nyumbani pale ndani, alafu jirani apite aulize kuna watu, baba yako hujui mna gani?
Yes. Yes.
Hawako. Lakini mimi niko wapi?
Niko hapa.
Nimetulia tu hapa. Yeye hata yeye anajua mwanaume sio mtu, mwanamke ndiye tu.
Yes. Ndio mtu.
Tunashukuru wanawake ya kwamba mko uhai, kwa sababu it would have been a boring world without women.
Kabisa. Nyinyi ndio watu. I'm telling you.
Hebu imagine tu dunia vile ingekuwa kama hakuna wanawake.
Yes. Ingekuwa boring.
Sasa tumewa appreciate. Sasa kuna sheria, na ukiangalia gazeti ya Taifa Leo inasema pombe inapigwa marufuku kwa halaiki, kunywa kwa halaiki.
Ndio. Kabisa. Yaani huwezi kuinywa anywhere nje.
Huwezi kunywa anywhere nje.
Kabisa.
Kama ni kulewa, unalewa kwako nyumbani.
Nyumbani. Kabisa.
Na sasa kuna jamani nahurumia, although alikuwa amesema atawacha pombe.
Ndio. All right.
Amesema pombe imekuwa ikimletea shida kidogo na familia yake, na bibi yake alikuwa ameingilia mapenzi ya nje kwa sababu ya yeye kujiingiza katika pombe.
Ndio. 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 Pombe. All right.
Sasa huyu jamaa alikuwa analewa, anaitwa Mwangi, analewa kila siku, na ni wale watu akilewa hakuna kitu ingine anasikia kwa kichwa.
Ndio. All right. All right.
Yeye akienda ni kulala, anaanguka hapo, wanamuinua, wanamuweka kwa kitanda.
Kwa kitanda. Ndio.
Sasa Mwangi amekuwa mlevi, akienda kulala. So bibi yake akachukuana na jamaa mwingine anaitwa Otero.
Otero.
Anafanya kwa Kware.
All right.
Na ukisikia bibi yako amechukuana na mtu wa Kware, wewe sasa wewe utakuwa unasalimiwa how are you young man, lakini Otero anasalimiwa gentleman, how are you sir.
Yes. Yes. Kabisa.
Sasa Otero anakujanga analala kwa Mwangi,
Yes. Okay.
kwa sababu Mwangi akikuja hajisikii.
Yes.
Otero anaamka 5, yeye anatoka naye, kwa sababu Mwangi atajisikia saa 3 kwa sababu ya ulevi.
Yes. Anaenda. Okay. All right.
Sasa siku nyingine Mwangi wakakimbizwa na polisi, wakatoka mapema kama pombe haijaingia vizuri lakini bado amelewa.
Kwa kichwa. Amelewa. Ndio.
Kuingia kwa kitanda hivi akalala,
Ndio. Ndio.
akagusagusa na mguu kidogo hivi, akauliza bibi yake, Mama Wambui, kwa nini nasikia miguu 6 kwa hii kitanda?
Ndio. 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 Ehe.
Bibi akamwambia miguu ni 4, yangu 2 na yako.
Ndio. 2.
Akamwambia hapana, mimi nasikia miguu ngapi?
6.
Bibi akamwambia baba Wambui, shuka uhesabu uone kama utapata miguu ngapi.
Ndio. 4.
Bwana akashuka
Ndio.
akahesabu 1 2 3 4, akasema na ni kweli ni miguu nne na ni yetu. Ni kweli ni miguu nne, ni hii ni yetu. Usiku tena akaguza akasema, ai, hii kitanda iko na miguu ngapi?
Sita.
Bibi akamwambia si ushuke, unanipigia kelele na hii kitanda iko na miguu nne. Yangu mbili na yako ngapi?
Mbili.
Yako mbili.
Yes.
Shuka uhesabu.
Yes.
Tena akashuka akiwa mlevi.
Yes.
Akahesabu miguu, akahesabu 1, 2, 3, 4, akarudi kulala akasema, sitaamuka tena, hii kitanda ni kweli iko na miguu nne. Yangu mbili, mama wa Moina.